Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, I told you that William Ruto intention yake ilikuwa ni ku make sure upande wa Mount Kenya viongozi wa pale in the next coming 50 years hakuna kiongozi atakuwa hapa majuu. Kwa hivi viti vya juu hakuna, believe me now. Na huku kumechemka. Kwanza guys, tunaanza na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua aliingia kwa serikali ya William Ruto without any political party, because Rigathi Gachagua alikuwa amemtrust William Ruto completely.
I'm a very trusting person because when you are trusting, you trust others. The president gave me his word and I was happy. And if there was any written agreement, I'm not aware of it. I took his word that we need to bring these people so that we work together to make our country move forward. By the way, Sam, so trusting is Rigathi Gachagua and his people from the Mount Kenya region that in the whole of this matrix, we are the only people without a written agreement with President William Ruto. We just agreed as gentlemen. I can tell you, when Musalia Mudavadi came to join President William Ruto, they have an MOU. With Moses Wetangula, they have an MOU. Jefferson Kingi, they have an MOU. Alfred Mutua, they have an MOU. Everybody wrote an MOU with President William Ruto. I and the people of the mountain, because we are very trusting people, we trusted President William Ruto and we agreed to move in one party. We did not even form our own party to bargain with or to negotiate with him. We accepted him because we believed and trusted him.
Dhambi yoyote, tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo.
Rigathi Gachagua alikuwa anajua kwamba hakutawahi tokea even a single thing, single day kitu itokee iweze kuseparate yeye na President William Samoei Arap Ruto. Without knowing that William Ruto decided to pick Rigathi Gachagua. William Ruto mwenyewe in 2022 ni William Ruto mwenyewe, but a member of parliament majority walikuwa wamevotia Rigathi, walikuwa wamevotia nani? Professor Kithure Kindiki. Unaona watu wangu, because William Ruto aliona hiyo side ndio inafanya ni focus zaidi, because hiyo ndo ngome ambayo huwa ina vote. Wakiamua kuvote huwa wana vote, na pia wako na percentage ya juu ya votes 85%. And William Ruto akaangalia akarealize Rigathi Gachagua ako na numbers and Rigathi Gachagua ako na pocket, so the best person I can pick him as my running mate ni Rigathi Gachagua. So akaamua ku assume member of parliament, akasema kwamba wacha ni work na Rigathi Gachagua. Unaona guys, so now baada ya hapo William Ruto even akaendelea zaidi praising Rigathi Gachagua kwamba huyu jamaa ni truthful man, na pia huwa anafanya nini, anajua venye huwa ana fix mambo. Akaendelea kumsifia. Unaona watu wangu, alikuwa anamleta pole pole, but now mambo yakawa yanachemuka kwa hiyo relationship yao ya Rigathi Gachagua na William Ruto, mambo yakaanza kuchemka chemka. Ikifika certain point, William Ruto said this one. Sikiza.
Cecily Mbarire is the chair of UDA, not by default. It is deliberate and it is intentional. And one of the assignments she has is that we must, as a party, lead from the front, and we must make it in the rules, Madam Cecily Mbarire, that when Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running mate. And if a woman is the candidate, then a man can be a running mate. Okay? And we must also cascade it down to the governors. And we must be intentional and deliberate about it, otherwise it will never happen. And I know fellow party leaders in other parties will agree with us, because we all agree, because I'm sure the party leader in Wiper supported Wavinya.
The party leader in ODM supported Gladys, and all the other party leaders supported their women candidates. So we will do this not because we want to do anything against men, but we want to balance so that we all move together. And Madam says, as you undertake that exercise, you will have my 100% support.
So mambo yakaanza kufanya nini? Kuchemuka. Rigathi Gachagua akaanza kurealize ya kwamba William Ruto ako na intention mbaya against him. So Rigathi Gachagua akaanza kurealize huyu jamaa. Then Rigathi Gachagua akawa ana sema maukweli sasa, akaanza kuambia Wakenya maukweli, akaanza kukosoa hii serikali, akaanza kupiga hii serikali saying that no finance bill, no finance bill. Unaona watu wangu? So William Ruto akaanza kurealize, oh, huyu jamaa kuna uwezekano anaweza kunifanyia mapinduzi. He decided to impeach Rigathi Gachagua. Unaona watu wangu? Ani nao mambo yamechemuka saa hii. Professor Kithure Kindiki ako njiani. Kwa hii video you're going to be shocked. First of all guys, and show my lucky video kama kawaida. Guys, nilikwambia kwamba hii channel tu imekuwa ikishikiliwa na wewe. So nasema thanks for your great support, na nasema asanteni sana kwa hiyo like yako ya saa hii. Na zile moments tena guys, mnaenda kulike usiku wa leo, acha Mungu akutangulie na akutetee pia. Kwa hivyo guys, kuna hii clip Musalia Mudavadi used by William Samoei Arap Ruto kudeliver information upande wa Mount Kenya kwamba mkicheza na hii kiti tutawanyang'anya, tutawanyang'anya. Unaona watu wangu, huyu ni Mudavadi, sikiza.
Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush.
So ikawa inaleta taswira kwamba any day anytime William Ruto atakuwa na kick out Professor Kithure Kindiki, because huyu jamaa ni mtu ameappointiwa tu, hakuwa elected person mwenye atapelekwa kwa parliament kumfanyia impeachment, na hajafanya makosa yoyote. Makosa ni kwamba hana support ya upande wa Mount Kenya, hana support. William Ruto amekuwa akimwekanisha kwa testing pamoja na Kimani Ichung'wah, anawatuma upande wa Mountain wakiwa peke yao, na ama jamaa wanapigiwa makelele pale. So William Ruto asha realize ya kwamba hawa majamaa siwezi fanya na wao, because first of all Rigathi Gachagua ameenda na Mountain. Unaona watu wangu, hii Mountain ishaenda. Na huko ndo William Ruto huwa anaamini ya kwamba ni 85% ya votes. Huko ndo saizi wakifanya voting, saizi wakileta ballot papers, wakivote, I'm sure William Ruto anaweza toka na 30, less than 30% upande wa Mount Kenya. Because maybe atapata kura upande wa Mount Kenya East, mahali ambapo Professor Kithure Kindiki anatoka. Bana, ukiangalia ile side pia walikuwa wameonya William Ruto kwamba ukijaribu kutoa Professor Kithure Kindiki then story yako itakuwa imeenda. And now William Ruto akimtoa, then hiyo story ya Mountain itakuwa less than 20%, William Ruto atakuwa anatoka nayo hiyo side. Unaona watu wangu?
Alafu Mheshimiwa Rais, wakati unapanda juu, yule jamaa wetu si mbaya sana. Huyu profesa anaweza kuwa siasa apigi sana, yeye ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa ule mzuri kupindukia. Kaa na huyu muungwana hapa anafanyanga siasa nusu na kazi nusu, ili you can get a good assistant to let the Kenya be able to know that you can be able to work. Na tusisemi ukisema kitu tofauti hatutakufuata, tutakufuata. Hata ukipiga kona tutakufuata tu. Lakini ukibeba yule jamaa tutakufuata kama tunakimbia kama gari la moshi.
Mimi nawashukuru watu wa Tharaka. Nyinyi mmenipatia muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, si ndio? Nawashukuru sana, mmenipatia huyu muungwana na ananisaidia kusukuma kazi ya Kenya. Na yeye ni mtu muungwana, mtu wa bidii, mtu mwenye heshima na mtu mwenye ako na mpango, si ndio?
Kuna wengine wa pere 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 na hakuna kitu wanajua.
So now tunaangalia why is it that William Ruto wants to kick out Professor Kithure Kindiki, and intention yake tumepewa watu wawili, Musalia Mudavadi because of Western votes. No, watu wangu, because ukiangalia upande wa Western pia tuko na kura mingi zaidi, even tunafikia 85%, even tunafika more than 8 million votes. But now the problem, watu huwa hawavote, na that's why unaona William Ruto anajaribu kadri ya uwezo wake kuanza kushift hiyo side ya mountain, kukick out Professor Kithure Kindiki. Very soon atakuwa na kick out Kimani Ichung'wah. Unaona watu wangu, so kumechemuka. Number 2, Gladys Wanga kuna uwezekano ya kumchukua awe kama running mate in 2027 kama sio Mudavadi, Gladys Wanga. Na ukiangalia iwapo Gladys Wanga ataweza kuwa picked, then kumaanisha Raila Odinga atakuwa ana support, ataendelea kusupport William Ruto. But now Raila Odinga akiendelea kusupport William Ruto, upande wa Nyanza kura ni 2 million peke yake. So I can tell you or I can assure you that William Ruto will be a one-term president. Anajaribu kadri ya uwezo wake aweze kufix hii mambo, but mambo yamekuwa too much. Mambo yamekuwa so hard kwa yeye mwenyewe. And that's why unaona William Ruto unexplode in anger. Kwa kila hatua William Ruto amejam completely.
Ya wananchi wote wa Narok County, na haitauzwa na haitagawanywa na haitafanyika mambo ingine tena. Na mimi nataka niwaeleze, unajua siku ya siasa kulikuwa na propaganda nyingi. Watu walikuja hapa hawa wa siasa wa uchuki na ukabila na nini, wakakuja wakasema, nyinyi mkipatia Ruto nafasi ya uongozi atajaza watu huko Mau, atakata Mau, atafanya nini? Si walisema? Sasa mimi nataka niwajibu hawa watu ambao ni watu wa mdomo mingi na bure. Hiyo Mau sasa, mbali na kutoa title deed ya Mau na kupatiana kwa county government yenu ya Narok, vile vile mimi nimepanga pesa ya kuweka fence kilomita 100 kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu tena ataingia kule msituni. Si ndio mliniambia nifanye ama nimefanya mambo gani? Mlikuwa mnataka nifanye hivyo? Mliniambia vile vile watu wa Narok ya kwamba kwa sababu Narok inajulikana kwa mambo ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Hii Narok ndio iko na Masai Mara. Hii Narok ndio inatupatia pesa nyingi ya watalii. Mliniambia ya kwamba nijenge airport hapa Narok ndio wazungu wasisumbuke kufika Masai Mara. Mimi leo naenda kuanzisha ujenzi wa airport ya Narok ambayo itasaidia watalii wetu. Gavana wetu Ole Ntutu ametoa pesa nusu. Serikali ya kitaifa tumetoa pesa nusu ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya utalii inasonga mbele katika taifa letu la Kenya, ndio vijana wapate ajira na wawekezaji vile vile wapate pesa, na Kenya yetu hii tupate pesa ya madola ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. Vile vile mimi leo nimefika hapa kwa sababu Narok hii pia ni kaunti ya wafugaji. Ni kweli ama si kweli? Pale Ewaso Nyiro mimi leo naenda kufungua kiwanda kikubwa ya ngozi. Hatuwezi kuendelea ngozi ya wafugaji wetu, ngozi ya ng'ombe zetu na ngamia na mbuzi na kondoo inaenda hasara, inakuliwa na umbwa, inazikwa, inaharibiwa. Mimi nimesema ya kwamba tuko na sehemu mbili. Pale Nairobi tunajenga kiwanda kikubwa mahali inaitwa Kenani. Hapa Narok sasa Ewaso Nyiro tayari tumeweka 1.5 billion ya kujenga hiyo Ewaso Nyiro. Mimi naenda kufungua leo na tutawaongezea pesa ingine shilingi milioni 4, shilingi milioni 400, ndio tuwachane sasa na kazi, waweze kusaidia sisi kuhakikisha kwamba ngozi ya ng'ombe yetu inakuwa processed, na sio tu kuwa processed, inakuwa processed alafu inakuwa leather products. Pale tuko na viatu ambayo sasa tutakuwa tunatengeneza. Hii viatu tunaenda kununua Italy, sijui tunaenda kununua India, sijui tunaenda kununua wapi, ngozi ya ng'ombe ya watu wengine.
Kwani hii ng'ombe yetu haiwezi kutoa ngozi ambayo inaweza tutengeneze viatu? Si niliwaambia tutafanya hiyo kazi? Sasa mimi naenda kunyorosha hiyo maneno hapo, ndio Narok tusonge mbele. Jambo la tano nimekujia hapa Narok kwa sababu mimi naweka mkataba na wananchi. Mimi nimeweka mkataba na wananchi wa Kenya, wamenipatia kandarasi na wanataka kujua ile kazi waliniambia nifanye nimefikisha wapi. Mambo ya stima hapa Narok ndio nimekuja. Kesho tunaanzisha mradi mkubwa, kwa sababu kuna wananchi wengi stima haijafika makwao, haijafika kwa manyata yao. Kuna sehemu nyingi bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Kesho serikali ya Kenya tumewapatia pesa bilioni 2.5 kuunganisha manyumba na manyata 15,000 mpya kwa mambo ya stima, ndio tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tunashirikiana watu wa Narok. Mwisho, mimi nimesema ya kwamba kuna mambo mengi, mambo ya universal health coverage. Nilisema ya kwamba tutaondoa ubaguzi katika mambo ya delivery ya mambo ya matibabu. Hatutaki matibabu iwe starehe ya wale watu wako na uwezo ama wako na mali ama wako na kazi. Tunataka matibabu iwe haki ya kila Mkenya. It must be universal. Na ndio sababu hiyo tumeweka program ya SHA. Kufikia leo Wakenya milioni 22 wamejisajili kwa mpango wa SHA. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mwananchi tena atauza mali yake ama shamba yake kwa gharama ya hospitali, kwa sababu sasa tutakuwa na bima ambayo itahakikisha kila mwananchi ako ndani. Wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo.
So guys, ensure unaniambia kwenye comment section your thoughts. Kwa hivyo guys, ni siku njema kwako. Bye bye.